Ina maana bado wewe hujatosheka na huyo mwanaume uliokuwa naye.
Ya, mimi ni Jim Safi 01 maji yameloa, na leo hii niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. Sitakuwepo mwenyewe, nitakuwepo na dada hapa, mzuri, mweupe. Na mtu muone anafaa kuwa wife material kabisa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini?
Ah, muda wangu nahisi bado.
Bado? Unapenda kushare?
Kushare nini yani?
Kushare, unaona wewe kushare nini?
Ah, sasa kushare vipo vingi, inaweza kama mkashare idea.
Kushare kwenye mahusiano yako, napenda kushare.
Hapana, sipendi.
Kwa nini?
Sidhani kama ni kushare. Ah, mapenzi bwana haitaki kushare bwana.
Kuchiti.
Hata kuchiti pia.
Sasa yuko mbali sasa, kama yuko mbali si unabidi umchiti.
Ah ah.
Kwa nini?
Haiwezekani kumchiti.
Sasa kama yeye anachiti huko.
Ndio yeye anachiti. Unaambia kuchiti kwake yeye si sababu ya wewe uchiti. Kumbuka, yeye ni yeye, ni wewe ni wewe. Kwamba pale unavyojitolea wewe mwili wako, si kwamba yeye ndio kajitolea mwili wake. Kwa hiyo unapofanya kitu kumbuka kwamba jifikirie kwanza wewe mwenyewe. Jue thamani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya kitu lazima kwamba ujue kwamba hapa ninafanya simkomoi yeye, bali mimi mwenyewe ndio najikomesha.
Hivi kati ya mume au mke, nani ambaye anatakiwa kuleta furaha katika familia?
Furaha katika familia wote wawili mnatakiwa mlete furaha katika familia, kwa sababu ili furaha itokee lazima kuwe na maelewano kati yenu nyinyi wawili.
Kati yenu nyinyi wawili.
Ndio.
Wewe na huyo ambaye unampenda.
Ndio.
Mna uelewano?
Ya, maelewano yapo.
Na mna malengo?
Malengo ndio tunayo.
Kama malengo gani? Matatu.
Malengo yako mengi. Kwanza kusaidiana katika nyanja zote, kwenye shida na raha pia, lakini pia katika familia, japo kwa sasa hivi hatujafikia hatua hiyo, lakini kila mmoja anatakiwa anyoshe bidii kumsapoti mwenzie chochote kile anachopitia, kumwelekeza bwana, hapa ufanye hivi, hapa tufanye kitu fulani, lakini pia kuchangia mawazo kwa chochote kile ambacho yeye anakiona, bwana hichi tufanye hivi, bwana mimi sitaki tufanye hivi, tufanye hivi, itakuwa vizuri zaidi.
Ah, sawa. Neno moja kwa wanawake ambao wanachiti chiti mabwana zao.
Mimi naambia kwamba wewe mwanamke unamchiti bwana wako, ina maana wewe bado hujatosheka.
Angalia kamera.
Ina maana bado wewe hujatosheka na huyo mwanaume uliyekuwa naye. Lakini mwanamke ambaye alotosheka kuwa na mwanaume wake ni zaidi atawekeza nguvu zake nyingi kwenye kutatua matatizo yake au changamoto zake kutoka kwa mtu wake, lakini pia atakuwa mtu ambaye yani hamwangalii mwanaume mwingine bali anamwangalia mwanaume wake ambaye huyu anajua kwamba atatengeneza naye familia na ambaye ni mtu ambaye atawekeza nguvu zake kubwa sana kupitia yeye.
Nadhani mmesikia ushauri wa dadangu. Dadangu umetisha.
Asante.
Ya, hii ni Love Corner kwako Jim Safi 01. Kipindi hiki kinapewa shavu na Official Njokilinyo Media TZ. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Yeah.